Karibu sana. Leo niko maeneo fulani ya Tegeta, wanadai darajani hapa kuna mto Tegeta. Sasa mvua imenyesha takriban dakika 40 hivi 30, lakini angalia nguvu yake, na hii mvua sio imenyesha Tegeta. Haya maji yanatoka huko mbali sana, na unajua maji bwana yana nguvu sana. Hebu angalia pale katikati jinsi kishindo cha maji kinachofanyika pale, huwa ni hatari. Sasa maji ya mvua, maji ndio kila kitu. Eti unasemaje rafiki yangu? Unaonaje maji pale yanapojikita katikati?
Ni balaa sana.
Baraa sana.
Eh,
Mvua leo imenyesha muda gani?
mvua imenyesha kuanzia usiku.
Okay, jamaa anasema kuanzia usiku. Hapo tuko maeneo ya Tegeta darajani, lakini angalia pale maji yanayotoka huku yanavyoshuka pale. Ngoja tu focus kidogo uone jinsi gani maji yalivyokuwa na nguvu, kwamba maji ndio kila kitu. Pale katikati yanajikita na kuruka. Ina maana pale sasa anachukua ule udongo ambao ulikuwepo pale unaupeleka kule mbele. Hiyo ndo nguvu ya maji. Maji ndio kila kitu, si ndio?
Ndio.
Maji yanaweza kubomoa chochote kilicho mbele yake, si ndio?
Ndio.
Hii ni mvua ambayo imenyesha, hatujui imetoka maeneo gani, lakini huu mto unatokea mbali huko, lakini hapa maji yako kwa kasi sana, yaani kasi ambayo ile kubwa ambayo inaweza kuondoa kitu chochote kilichokuwepo mbele yake. Hebu angalia mwenyewe uone nguvu ya maji, maji jinsi yanavyojikita pale katikati. Shukrani sana.